Alinidunga kwa makwapa stabs mbili, hapa chini ya matiti pia amenidunga na kwa mgongo. Alikuwa amejoin cults. Mi sikuwa najua ako wapi, like sikuwa najua ni Illuminati or something. So hizo pesa zilikuwa zinatoka kwa hizo cults zake zenye alikuwa anafanya, of which mi sikuwa najua. So tukapush na the guy hivyo, tulikuwa tunalala na yeye. Tukilala na yeye nilikuwa napata weird dream. Na dream ni kama niko na nyoka, like vitu tu weird weird.
Oh.
So lakini nikienda kumguza napata hayuko. Hiyo ni kama sijaangalia, si ni usiku kuna giza, so sikuwa naangalia. But the moment naamka nikuwa serious usiku na take it serious, nampata amerudi. So nilipofika form 3 nilipata ball. Nilikuwa form 3. The guy nika go pregnant again, imagine after nimeacha mtoto mdogo. Nika go pregnant again. So mi sikujua what was happening, but the guy alikuwa anajua what was happening. So tukaamua tuna terminate the pregnancy. The guy was like no, hapana, anakataa. But okay, alikuwa maybe hakuwa anataka kunionyesha simu. One day akaniambia, babe, ujue leo na feel ni kama naweza gonjeka na nitagonjeka vibaya sana. So I will be off but I will be sick. And I'm like confused. How comes this guy anajua atagonjeka? How do you know that you will be very sick? Na tunaongea vizuri sana, akuwa sawa. So hiyo usiku tu akago off. Hapo ndo the guy ali open up akaniambia, ujue nilijoin Illuminati, sijui hakuniambia alijoin akuwa form. The guy akaniambia, imagine the pregnancy you terminated, ball yenye ulitoa ndo sacrifice yenye nilikuwa nimeambiwa nafaa nitoe. So mi nilikuwa najua agenda ya mtoto mwenye utapata, najua siku yenye utampata na najua siku yenye ataenda. Bado juu najua hiyo date yenye aligonjeka ndo ule mtoto alikuwa anafaa kwenda kama sacrifice. Jamaa ametushtua, ameanguka chini na amekaa ni kama mtu amefaint. We mi sijaiona hivyo. So venye beshte yangu alirush mbio kumnunulia maziwa, kijana aliamka kama mtu ako sawa kabisa na akafunga mlango. Akaniambia aje, unajua tunaachana na hatuachani bure. Jamaa alichukua kioo akaniwekea kwa shingo. Nasema tu hatuwezi achana, hatuwezi, lazima tuendelee kudate. Na mimi siko into that. Juu akanifinya ni kama ananichoke. Hebu kupiga nduru hakuna mtu anasikia, plus ni kama hakuna watu kwa plot. Juu hapo ndo jamaa alianza kunidunga na kisu. Alinidunga, mi sikuwa nasikia. Like nimetense juu nimemuona na kisu already, so najua huyu ananimaliza.
Hey, ladies and gents, karibu kwa Maya 01 na hii ni Open Up Show. Hapa we listen and we don't judge. So thank you for subscribing, thank you for commenting na share, like and we will appreciate sana. Today's episode is about mrembo mmoja ambaye ako na story na tumefika, wacha atuelezee kwanza yeye ni nani na tusikize story yake. Na kumbuka we listen and we don't judge. Welcome. Mrembo, mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Salama.
Pia sisi tuko salama. Na sasa tuelezea mafans wetu kwamba jina ni nani na anything ambayo ungependa wajue kukuhusu.
Kwa majina naitwa Brenda Jero, I come from Embu.
Labda shughuli unafanya ama wewe mwanafunzi ama hiyo hutaki wasikilizaji wasikize.
Okay, mi ni graduate. Nilikuwa nasoma Travel and Tourism Management. Nilimaliza last year.
Oh, Ulikuwa shule gani?
So bado sina job. Mount Kenya University.
Oh, Mount Kenya University.
Thika.
Oh. Na but hiyo tourist ni mzazi alikuambia ama ni wewe mwenyewe uliamua tu kuchukua hiyo course?
It was a choice juu nilikuwa na dream sana kuwa tour guide.
Tour guide. Oh, ukuwa mdogo ulikuwa unaenda trip sana ama tour guide ilitokea from where?
Yeah, sikuwa na miss trips nikiwa shule pia.
Oh, kuwa high school. Okay. Aha, so tuelezee flow ni yako, tuambie, tuelezee. Nasema story yako inahusu relationship.
Yeah.
Tuelezee, are you currently dating ama kunaendaje? Hebu tuelezee, tupe nini kidogo.
Currently si date. Yeah. Sahii niko searching.
Na uko searching. So tuelezee previous relationship. Sema it was worst encounter.
Yeah.
Ah,
I'll begin kutoka kwa roots. Nilistudy primary vizuri. Nikaenda high school, nikastudy mpaka form 3.
Nilikuwa nasomea Embu by that time, high school. So nilipofika form 3 nilipata ball, nilikuwa form 3, but my parents were there for me. So waka take care of the child na wakaniambia nirudi shule. So nilirudi shule, another different school, nilikuwa form 3. So by that time everything was not good at home. So mzae, okay, we live in Nairobi, tunakaa Nairobi. So pale Embu ndo ushago. So by that time juu mambo haikuwa poa, madhe alikuwa anakaa ushago. So I joined my mom ushago, mzae akuwa anatutafutia huko Nairobi. So by that time nikuwa form 3, mtoto wangu ni mdogo bado, nimerudi shule, nilimwacha na 5 months, but a different school. So by that time nikichill ushago nikapatana na boys fulani. The guy was like ready for me, hata nikuwa na mtoto bado, mtoto wangu alikuwa mdogo. So the guy was ready to date me na huyo mtoto wangu, na the guy alikuwa ananipenda pia, nilikuwa nampenda. So that while ilikuwa 28, 2017 by then. 2017 ndo nilipata mtoto, so nikarudi shule tena 2018. So nikadate the guy 2018. The guy was there for me actually, juu kwetu hatukuwa poa by that time, kumbuka. So the guy alikuwa ananispoil kwa shule, lakini the guy ananispoil. So mi nilikuwa like, huyu boy ananispoil aje? Ye ni student kama mimi, ako form 3. That time nilikuwa form 3. How comes ye ananispoil? So unaona tuko the same, but the guy alikuwa anatupea excuses, alikuwa ananispoil pamoja na mabeshte wangu wa shule. So but nika like the guy alikuwa ananipea excuses, mi niko na do, sijui mzazi alinipea pesa, unaona. So mi sikuwa ishuku anything with him, tukaendelea na yeye hivyo mpaka nikafika form 4. That's 2019. Hapo ndo nilifanyanga exam ya form 4. But before that bado si niko na ule boy. So the guy was like alikuwa amejoin cults. Mi sikuwa najua ako wapi, like sikuwa najua ni Illuminati or something. So hizo pesa zilikuwa zinatoka kwa hizo cults zake zenye alikuwa anafanya, of which mi sikuwa najua. So tukapush na the guy hivyo. Before nimalize form 4, the guy was like tumekuwa close sana na yeye, like most of the time, unaona niko ushago by that time, most of the time tuna spend na yeye, like alikuwa anani encourage pia, so unaona bado ni mtu mpoa, so mi sikuwa mshuku in any way. Ikafika point that tume go in like tuko very much into it each other. So the guy nika go pregnant again, imagine, after nimeacha mtoto mdogo nika go pregnant again. So mi sikujua what was happening, but the guy alikuwa anajua what was happening. It was bad for me. Sikutaka kudisappoint mzazi mara ya pili. So mimi nikaambia the guy, "You know what, siwezi keep this pregnancy, I can't." So tukaamua tuna terminate the pregnancy. The guy was like, "No, hapana," anakataa. But, okay, alikuwa maybe hakuwa anataka kunionyesha hataki, but mimi nilikuwa naona yenyewe huyu guy hataki. So akakubali the last time after the talks, tulikuwa tunaongea sana, so akakubali. Mi nikaendanga nilitoa ball. This is the saddest part juu sikutaka kufanya hivyo, but juu ya situation yenye iko home na ule mtoi mwenye niliacha home, bado na feel yenyewe sifai kupata mtoi mwingine. Tukaenda, the guy was supportive, alinisupport, mimi nikatoa ball, imagine.
So hapo penye unasema alikusupport ukatoa ball, alikupeleka hosi ama mlikuwa tu na chemistry fulani mlitolea hiyo ball?
Alinipeleka hosi, mi sikuwa najua ni wapi, but ilikuwa long distance kutoka kwenye nilikuwa naishi.
So mkaupeleka kwa hosi, then sasa wakatoa ball. Hiyo ball ilikuwa ya how long? Miezi ngapi?
Ilikuwa mwezi moja na some days.
Mwezi mmoja some days.
Mm.
So akupeleka hosi, so wewe ukaingia nini, wakakufanyia mambo yako.
Mm.
Then ye mwenyewe akatoka ama happen aje?
Ah, tukuwa hapo hosi, mi ndo niliingia peke yangu juu daktari alikuwa anafanya shughuli ya kuwa peke yake. So after that ndo daktari aliniita kando akaniuliza, "Who is this guy to you?" Nikamwambia huyu ni jamaa wangu.
Umedate for how long? Nikamwelezea na nikamwambia. Akaniambia nimeona something weird yenye sijai experience kutoka nianze kufanya hii kazi yangu. Nikamuuliza what's the thing. Alikuwa anakaa ametense, alikuwa anakaa ameshtuka. Akaniambia the guy alimletea something ilikuwa inakaa kama pot hivi. Akamwambia akimaliza shughuli hizo vitu zote damu amwekee hapo kwa hiyo nyungu.
So ni jamaa wako aliletea daktari kitu kaa inakaa pot aike damu yako na hizo mani zote uchafu yote
Yeah, na akampea extra money for that.
kumwekea kwa hiyo nyungu.
Yeah.
We, so hiyo nini wewe uliact aje? Ulikuja ukamuuliza ama?
Actually sikumuuliza. Imagine I was just from the beginning nimekuwa tu nikiignore hizi red flags. Tuseme tu ni shetani juu nilikuwa naona tu vitu weird lakini na nyamaza. Juu kama hiyo hata niliignore, sikumuuliza. Nilishtuka yes, but sikumuuliza anything about it. I just decided to keep it for myself. So kutoa hiyo ball, my mom alikuja akajua. Mamangu alikuja akajua, but nikakuwa msiri. Sikumwelezea what was happening. Like the guy and everything. Yeye alijua tu nimetoa ball and that's the story. Akanisomea na tuka move on na life juu mzazi ni mzazi tu. Hey, nikamaliza form 4. Kumaliza form 4 hapo ndo sasa nafikiria vile nitajoin campus. Juu nilikuwa nimepass form 4. Though si sana, I tried. So harakati za kuplan vile nitajoin campus after all that, nilirudi Nairobi na mzazi na madhe na mtoi. So tukarudi kuishi tena Nairobi. Life was not easy pia ushago. So tukaamua turudi tena kukaa Nairobi na mzae. So life ikaendelea ikaendelea, bado na date na the guy, tunasikizana, everything is okay, the chatting, the communication, every time tunaongea na yeye. Ikafika point a day the guy akanipigia simu. Ilikuwa after 2019, ilikuwa 2020 after the form 4 class. So the guy akanipigia simu one day akaniambia, "Babe, ujue leo na feel ni kama naweza gonjeka na nitagonjeka vibaya sana. So I will be off but I will be sick." And I'm like confused. How comes this guy anajua atagonjeka? How do you know that you will be very sick? Na tunaongea vizuri sana akuwa sawa. So hiyo usiku tu akago off. Hiyo jioni ilikuwa around hapo saa 1, kulikuwa kuna pata giza. Ni receive a lot of calls, one from my sister. Kila mtu ananipigia jua, watu wengi walikuwa wanajua sana na date huyo boys. So watu wengi wakanipigia simu, you know your guy is sick, ni mgonjwa, hayuko poa, nimemuona amebebwa, niwe amepelekwa hosi anakaa ni kama anakufa. So I was scared. Alafu nilikuwa in touch na wazazi wa boy, so tulikuwa tunaongea na wazazi wa boy. I was very free with them. So you see that relationship was very strong. So kureceive hizo calls mingi, I was confused, nashindwa nitaanza wapi juu huyu boy aliniambia atagonjeka na niko confused actually, sijui what's happening. Sasa the guy went off kabisa. Mimi babake akanipigia simu akaniuliza what's happening juu boys ako hosi na mi I don't know what's happening, like it's bad, it's that bad design. Hata boy alikuwa anaongezewa damu na maji hosi. Mi saa hiyo hatuko in touch juu ako mteja. So the following day ndo boy alifungulia simu, nikamwambia niambie ni nini, what's happening. Akanificha kunificha, babake ananipigia simu pia ananiambia niambie what's happening, alafu nikamwambia mimi sijui. So the father was like pressing me, kindly talk to the guy juu I feel kila kitu haiko sawa, there must be something unusual, please can you talk to him, alafu utuambie venye atakwambia. So I talked to the guy, niliongea naye nikamwambia juu tulikuwa tunapendana yenyewe, nikaongea naye nikamwambia, ujue usiponiambia kenye kinaendelea nitafanya nini, nitakuacha, nitakuacha. Sasa tulikuwa tunapendana design yenye actually I was ready to listen, nilikuwa ready kumsikiza. So hapo ndo the guy ali open up akaniambia, ujue nilijoin Illuminati, sijui hakuniambia alijoin akuwa form, but the guy alikuanga Illuminati. So nika
Hapo kwa kusema aliadmit kwamba kwa cult. Kuna maybe kitu mkidate, kuna kitu ambao ulishuku ina relate na hiyo admission vile admit, oh yeah, ndio kwa cult hiyo Freemason.
Ya tukipatana na huyu jamaa tulikuwa tunalala na yeye.
Tukilala na yeye nilikuwa napata weird dreams. Nilikuwa na feel everything is not okay bado. Juu tukilala unaweza pata tumelala na yeye na feel naota, but in real sense it's reality. So nikienda kumguza napata hayuko. In the middle of the night napata hayuko. So nikitake it serious, niamke nimwangalie, napata amerudi. So I was like confused, nashangaa, how is this happening? It was very confusing.
Oh, so yani unapata umelala peke yako ama ile tu?
Nililala na yeye from the beginning. Nimelala na yeye, of course niko na mtu hapo, but inakuja kama dream na dream vitu weird, na dream ni kama niko na nyoka, like vitu tu weird weird. So lakini nikienda kumguza napata hayuko. Hiyo ni kama sijaangalia, si ni usiku kuna giza, so sikuwa naangalia. But the moment naamka nikuwa serious usiku na take it serious, nampata amerudi. So I was confused, sikuwa naelewa what was happening.
Oh, so time aliadmit ndio ukashikanisha hizo vitu ni kama ina relate ye kwa cult, sio?
Yeah. Muuliza, so juu ulikuwa Illuminati, what happened ndo ukafika place umegonjeka hivi mpaka uko hospitali? The guy akaniambia, imagine the pregnancy you terminated, ball yenye ulitoa ndo sacrifice yenye nilikuwa nimeambiwa nafaa nitoe. So mi nilikuwa najua agenda ya mtoto mwenye utapata, najua siku yenye utampata na najua siku yenye ataenda. So imagine kama singetoa hiyo ball, hivyo ndo mtoto angeenda. Akaniambia, I'm paying for it, it's my fault juu tulitoa ile ball na ile ball ilikuwa sacrifice. Hey, I got confused. Ikabidi ni open up kwa mzazi. Mimi nikaambia baba yake. Babake pia alikuwa confused na walikuwa ready kuhelp, so wakasaidia the guy. So mi niko Nairobi, so siko karibu na wao, so wao wanasaidiana wakuwa mbali na mimi. So ndo the guy wakaongea na baba yake, akakubali na akaniambia wanampeleka deliverance after ametoka hosi. Hizo vitu zilikuwa zinamsumbua bado juu unajua hiyo date yenye aligonjeka ndo ule mtoto alikuwa anafaa kwenda kama sacrifice. So hapo ndo ulipata akaanza kupona, akadischargiwa, bado tunaongea, but I forgave him. Sikuona hata red flags, like nilimsamehe tu just because of the love. Tukaendelea tu kuongea, babake akamshughulikia, wazazi wake wakampeleka deliverance, akafanyiwa deliverance. Baadaye mi nilikuja kuambiwa amefanyiwa deliverance na the guy is okay. So mi nika believe everything is fine, kila kitu iko settled, wamesolve everything. Ah, mi nikarudi tena kwa boy. I was too much into him. Hapo ni 2020 bado. 2020 ndo hii yote ilikuwa ina happen. Na 2020 ndo alifanyiwa deliverance. So 2021 ndo nilikuwa na join campus. Kumbuka pale wazazi wangu they are not that rich. So bado kujoin campus ni that hard, si easy. Ndo naanza life, but nikaenda pale campus, nilianza life na kukaa hostel, nilikuwa naishi hostel na life was hard, haikuwa rahisi. So the guy alikuwa ananisupport, alikuwa ananisupport kidogo penye ataweza juu alikuwa na job yake, alikuwa na job yake. So nikajoiningi campus, nilikuwa nakaa hostel. The guy bado alikuwa supportive juu home alikuwa na job, alikuwa na side hustle zake, so alikuwa anapata do. So in one semester nika decide kutoka hostel juu life kwa hostel bado haikuwa poa. Nikaamua kukaa nje, so nikarent nyumba, mzazi alinisupport, nikakaa poa, nilipata nyumba. So the guy pia alinisupport na kununua vitu za nyumba juu bado alikuwa supportive hata after all that, bado hakuwa anataka tuachane. So ikafika okay, tukaendelea na yeye hiyo 2021, niko campus, everything was good, we had a good time together, but hakuwa amekuja kunivisit bado shule, hakuwa anajua kwenye nakaa. So that December holiday ya 2021 the guy akaniconvince, akaniambia nafaa niende nimsalimie, plus kuna relative alikuwa ameniita birthday yake, it was a big party, so akaniambia niende ni attend. So I was ready for that. Nikaenda, ilikuwa December, nikaenda, I had a good time juu nilikuwa peke yangu ushago, na nikaenda nika attend hiyo birthday party ya Huyo relative. So yeye hakuwa anataka ni attend, ni kama hakuwa anataka ni attend, but juu ni relative, mtu close sana na mimi, ilibidi niende. So the guy juu hakuwa anataka niende, akakuja kunitafuta huko kwenye nilikuwa, akacause drama. Kumbuka hii ni red flag ingine ya pili, juu huu ni family member alafu anaenda kucause drama kwa wenyewe. That's bad. So the guy slapped me actually, alinislap akaniambia nafaa niende home, ni usiku, nafanya nini huku? Nikamwambia huyu ni mtu wa home, huyu ni mtu wa home, hufai kunitoa huku. So hapo ndo like relative yangu alifeel vibaya, nikakimbizwa mpaka home. Alinirudisha actually home na akaniambia nisibonge na wao, nisibonge na yeye, niende tu direct kwa nyumba. Of which alinidrop mpaka nje kwa mlango, nikaingia. So since that day nikaanza kufikiria mbona huyu boy ameanza kunichapa, mbona ananitreat hivyo vibaya, that's not fine. Nika ignore hiyo red flag, tukaendelea pamoja, but I felt bad actually because it was not fine, haikuwa poa. Nika ignore, tukaendelea na yeye after the December holiday, nikarudi tena shule 2022 sasa. Nikarudi shule. Birthday yangu inakuanga 20th January. I decided to plan something with friends, a party. So hapo niliform a party, nika make group na mabeshte, they supported me at least to make something good for me for my birthday. But nikakumbuka ule boy alikuwa amenitreat vibaya. Red flag ya kwanza nikamforgive, hii ni ya pili amenipiga. So nikafeel ai, haiwezi. I need a good life. Like mtu ameanza kunichapa na vitu zenye alikuwa anafanya si poa. Nikaanza kucut off boy. Venye nilirudi tu 2022 Januari, venye nilirudi shule, nilimnyamazia. Nilianza kumnyamazia yani, nilianza kumcut off polepole. Nikasema nitamcut off hadi ile siku yenye tutaachana. But yeye kabisa hakuwa anataka kuamini, nataka kumwacha. Hakuwa anataka tuachane. Organize hiyo bash, the friends were supportive. But kwa hii group nilikuwa nimeform ya party, kuna mmoja wetu like hakuwa real friend. So mimi sikuwa nimeambia jamaa kama nafanya birthday yoyote. Sikumwambia kama niko na party juu sikuwa nataka akuje. So kuna mmoja wetu alimwambia Bree anafanya party kesho. Do you know hiyo siku nikilala nilisikia knock kwa mlango 6 am. Time hata huwezi fikiria mtu anaweza kuja kwako kubisha. Mi hata nilidhani ni jirani. Do you know niliamka na usingizi na nikaenda nikafungua mlango. Jamaa akaingia. Jamaa kuingia, nilimwelcome tu poa, nilicalm down, nikamwelcome poa, bado I was still sleepy. Nikaenda nikalala. So yeye akalala pia juu maybe alikuwa ameamka mapema hiyo safari nini whatever. So hata hatukuongea, I just slept like I was just pissed off juu nikiimagine huyu jamaa life yenye ameanza kunieka si life poa. Na hiyo si kitu ya kwanza alikuwa ameanza kunifanyia, like alikuwa ameanza kuchange kutoka ni join campus, alikuwa ameanzanga kuchange. So I was not comfortable actually, but ilibidi tu nivumilie hivyo venye kuko. Ikafika that si birthday ilikuwa ya hiyo siku yenye alifika. So jioni nikamwambia nafaa niende ni buy stuffs fulani zenye nafaa ni buy za birthday juu bado sikuwa nimebuy. Akaniambia ni sawa, hata atanipeleka to buy na yeye to have the party together. Nikamwambia ni sawa. But hapo kwa hiyo kulala like kutulia, si like I was not into the guy, sikuwa interested na yeye kabisa, mi sikuwa nataka story zake. So aliona ni kama ile kumcut off enyewe nilikuwa na mcut off ndo nimwache kabisa. So alikuwa na feel enyewe huyu dem hanitaki tena. So nikamwambia, nika open up juu I was very pissed off, nika open up nikamwambia, ujue mimi sitaki story zako actually. Mimi hata nilikuwa nataka tuachane. Na nilikuwa nakuacha polepole kutoka ile siku ulinislap. Everything changed. So nilikuwa nataka tufanye aje? Tuachane, kila mtu aishi life yake. The guy was like, no, hatuwezi achana. Do you know the guy alichukua kioo. Unaona ile kioo yenye ya kujiangalia like broken mirror yenye imevunjika, ilikuwa ile kioo strong. So jamaa alichukua kioo akaniwekea kwa shingo. Nikamuuliza, what are you doing? Nilitense, imagine.
Sikuona like at first, okay, niliona kama kitu kubwa sana juu sijai witness kitu kama hiyo, but nika ignore, nikamwambia, "Eh, usinidunge, acha tuongee, haina haja unidunge." Nikashtuka, nikaona yenyewe huyu mtu anaweza nifanyia kitu mbaya. Nikamwambia tutoke basi, hata sikuwa nataka kukaa kwa nyumba, sikuwa nataka kukaa kwa hiyo nyumba juu nilikuwa nishamuogopa. Juu unaona the guy hataki tuachane na mimi nataka kabisa tuachane, of which nilikuwa nishaanza kumwacha. Ni yeye alikuja bila mimi kumwambia akuje. Alikuwa ashajua kwangu juu ashaini visit earlier. So nikamwambia tutoke twende tununue vitu juu ina get late. Ni sawa basi. Imagine nilijihumble, I humbled myself, nikamwambia it's okay, we'll talk. But kufika kwa njia venye tulikuwa tunaenda super kubuy vitu. Kufika kwa njia mimi nilikaa tu mahali. Nilipata shade. Niliishiwa tu na nguvu, nikapata shade, nikaenda nikakaa kwa hiyo shade. Nikamwambia aki, mimi sioni hata kama tutafanya hiyo birthday. Sioni hata haja ya kwenda hiyo supermarket kubuy vitu. We tufanye hivi, mi naenda home. We enda home, mi niishie home kwetu. Juu home bado ni huku Nairobi. So nikamwambia we ishia, mi niende zangu. The guy akaresist kabisa, akakataa, akaniambia hiyo birthday tunafanya. Aka apologize akasema I'm sorry for what I've done. Unaona? Hakumean, hawezi fanya kitu kaa hiyo. Bado mimi siko contented juu bado na feel enyewe huyu mtu alikuwa serious. Alikuwa amechukua kioo akaniekelea kwa shingo kumaanisha alikuwa anataka kunidunga. So mimi nikakuwa convinced. Nikakuwa convinced. Tukaenda tu super tukanunua vitu vizuri na yeye. We bought everything na tukarudi kwa nyumba. Tukarudi na yeye bado tu kwa nyumba. Kurudi na yeye kwa nyumba hiyo siku I communicated with my friends, wakafika juu party ilikuwa ya usiku. So watu wakakuja and the party started at night. Sa jamaa alilewa. Tukua in between the party, the guy alilewa, ni kama alikunywa na haraka, alikunywa na stress. So yeye akalewa. Actually mi hata sikuwa nimekunywa juu ni birthday yangu, nilikuwa nimesema sitalewa. So jamaa akakunywa akaanza vurugu. Anataka kuvuruga mabeshte wangu, ananiambia mabeshte wangu ndo anataka mabeshte wako ndo wanataka tuachane, hawa mabeshte wako ndo nawavuruga. Imagine akaanza kuvurugana, but you know campus, huwezi vuruga maboi wa campus. Kulikuwa na maboi na madem. So maboi like wakazusha, wanataka kumpiga but nikamtetea. So in the process jamaa akazima. Kuzima tukampeleka kwa the same same plot, tukampeleka kwa nyumba moja. Juu alikuwa ashazima. Tukampeleka kwa plot moja, kwa nyumba moja huko kwa plot ya beshte yangu akazima. Ndio in case ajisikie atarudi. Tukaendelea na party, party ikaendelea vizuri, we partied, we had a good time minus him time alikuwa amezima. Watu wakajibamba, tulijibamba mpaka around 5 in the morning. So hiyo time I had a best friend. Big up to my friend, anaitwa Manuela. Alinisaidia sana, alikuwa best friend yangu. So hiyo 5 watu wakaenda. Watu kuenda nikabaki na Manuela. So Manuela sasa anisaidie ku clean up, kurudisha kila kitu form. But before hiyo 5 huyu boy alikuwa ashaamka. So tulikuwa na yeye. So tulibaki mimi, huyu boys na huyo besti wangu. So hapo ndo tukaanza kuongea, tukifanya tu cleaning tunaongea. Mimi naambia huyu boys, unajua sahii ungekuwa ushaenda juu mi sitaki story zako. Story yangu na yako ishaisha. Jana umelete vurugu, ulikuwa unataka kunidunga, ushaini slap, like umenifanyia vitu mingi sana. So nikamwambia yeye yeah, achukue vitu zake, yeye yeah, left. Mimi hata nataka nimalize clean up niende nyumbani kwetu. So the guy hakuwa anasikia, hataki kunisikiza, anasema tu hatuwezi achana, hatuwezi, lazima tuendelee kudate, na mimi siko into that juu nimepitia mambo mingi sana na yeye. So hivyo ndo tuliendelea kubishana hapo. Beshte yangu anajaribu kumwongelesha, anamwambia atulie, tutaongea, anipee time, aende tu, anipee space, anipee time, maybe naweza change mind. So akakataa kusikiza beshte yangu. Do you know the guy alijiangusha chini, alijiangusha chini ikakaa ni kama amefaint, tukashtuka. Unaona? Alafu the previous day alikuwa amezima. Unashangaa mtu amezima hata hajakunywa sana. Unashangaa anazima juu ya nini? Either kama kuna vitu alikuwa anatumia zingine zikamzimisha. So unaona hapa jamaa ametushtua, ameanguka chini na amekaa ni kama mtu amefaint.
We mi sijaiona hivyo, so nikashtuka. Akaambia beshte yangu, "Fanya hivi, rush kwa duka unibuyie maziwa. Una feel weird, na feel vibaya sana, so rush kwa duka uniletee maziwa, itanisaidia." So venye beshte yangu alirush mbio kumnunulia maziwa, kijana aliamka kama mtu ako sawa kabisa na akafunga mlango. Akaniambia aje, "Unajua tunaachana na hatuachani bure." Jamaa akachukua kisu. Kuchukua kisu akaanza kunifinyilia kwa kona ya bed. Hiyo time nilikuwa naishi single. So akaanza kunifinyilia kwa kona ya bed. Akanifinya ni kama ananichoke. So unaona hapo penye ananichoke, najaribu kupiga nduru, hakuna mtu anasikia, plus ni kama hakuna watu kwa plot juu kumetulia. So alafu amefunga mlango kabisa. So siwezi hata toka, like amenipressia kwa kona design hata mi siwezi amka. So hapo ndo jamaa alianza kunidunga na kisu. Alinidunga, mi sikuwa nasikia. Like nimetense juu nimemwona na kisu already, so najua huyu ananimaliza. So hapo ndo alinidunga stab ya kwanza, alinidunga sikusikia. Akatoa kisu tena akanidunga stab ya pili, bado sikusikia. Sikuwa nasikia uchungu, hata sikuwa najua kama kuna kitu ananifanyia. I was like confused, like I was not myself. Sikuwa myself hapo. So alinidunga. Actually nilijua amenidunga venye nilisimama, but before that, after amenidunga, alinidunga stabs tano. But hiyo time akinidunga, aliniekelea kisu kwa shingo. Sa hiyo ya shingo ndo ilinishtua juu niliona hiyo yenye ameniekelea kwa shingo yenyewe naenda. Do you know I prayed my last prayers nikijua yenyewe mi naenda hapo, nimeenda kabisa. Sasa sijui boy alikuwa ananiekelea kisu kwa shingo, anatoa, anaeka, anatoa, aongei. Mimi niko like, "Please, please," like nambeg ile yenye nambeg, namwambia, "Tutaongea, tutaongea, usinifanyie hivyo, usiniue." Najaribu tu kumbeg, anisikii. Hapo ndo jamaa finally ni God hakunidunga shingo. Venye tu ameekelea kisu ya shingo, akijaribu kuattempt, anaenda kunidunga, anaacha, anaacha, akasikia knock kwa mlango. Alirusha kisu na akalala kwa kitanda akajifanya sijui amekufa. Mimi niliamka mbio, kusimama naona na bleed kila mahali, like damu inamwagika. Najiuliza mbona damu inamwagika, kwani amenidunga? Like sisikii uchungu, sina any pain. Hapo ndo beshte yangu alifungua mlango mbio. Actually beshte yangu alikuwa anatetemeka akifungua, nilimwona akifungua mlango. So alifungua ya kwanza, lakini ya chini si unaona angeweza kufungua, mi ndo mpaka niende nifungue. Nikaenda nikamfungulia, beshte yangu akaingia ametense, akaniangalia, akaniambia, like alikuwa ameshtuka, like ananiambia, "Brenda, unajua una bleed, twende twende." So beshte yangu alichukua leso akanifunga leso around kutoka kwa kifua mpaka kwa tumbo juu damu ilikuwa inateremka, damu mingi ilikuwa inateremka. Mi actually nilikuwa nisha give up, nilikuwa naona beshte yangu asipokuja tu mi nitakaa tu hapo nikufe kama nakufa. But beshte yangu alinisave actually juu alikuja mbio, aliniambia alikuwa na feel something is not okay, so alirush mbio. But huyu boy pia alikuwa fast juu alikuwa ashanidunga mara tano, so alikuwa fast into it. So
Alikudunga wapi na wapi na wapi?
Alinidunga kwa makwapa stabs mbili, hapa chini ya matiti pia amenidunga na kwa mgongo.
Na akikudunga hivyo labda alikuwa na nia kulamba hiyo damu ama hiyo damu alikuwa na ama kuna nini dalili ya damu kabisa?
Mi hata sikujua juu mi sikujua kabisa juu hata sikuwa najua kama nadungwa ama nimedungwa, juu yeye aliachilia kisu akajiekelea kwa kitanda ni kama mtu amefaint, alijifanya.
Oh, so
Hata alikuja akihema, alikuwa na hema sana, so akanifunga hiyo leso akaniambia tunaenda hosi saa hii. So hapo chini kwa karibu na kwangu kulikuwa na bikes, so mi nikaenda nikapanda bike bado na bleed, hiyo leso hata imejaa damu. So mtu wa bike akaniulizanga, akaniuliza, "What's happening?" The guy alikuwa anataka kujua sana, where is the guy, nyumba yako ni gani, twende huko. Lakini mi sikuwa nataka ku risk maisha ya huyu boy juu baadaye unajua maybe wangeni blame waseme nilimuita nimuue nini, juu Thika comrade hapo angeachwa hapo, lazima tu angeuliwa juu unaona hiyo ni attempted murder, hapo tu angeuliwa. So mimi nilimficha nikanyamaza, sikutaka kusema nini imehappen. So unaona hata nikienda hosi nashindwa nitadanganya aje. Tulifika hosi, nilikuwa Thika level 5. Nilifika hosi Nikashindwa nitaenda kusema nimedungwa kisu nikifanya nini. So mi nikaenda nikadanganya nimeangukia kisu. Mi hata sijui niko na stab ngapi kwa mwili. Sasa uchungu ikaanza hapo. Time nimeshafika hosi ndo nikaanza kusikia uchungu na feel uchungu different places. Na feel ni kama naenda juu design nimebleed na feel mpaka siko strong. Wow. Hapo ndo sasa nilikimbizwa emergency. Madaktari walinikubali but waliniambia niseme ukweli, ndio nika open up nikawaambia before hata waanze kunishughulikia, nikawaambia what happened. Actually niliwaambia tu juu juu, nikawaambia nimedungwa kisu. So hapo emergency wakaanza kunishughulikia mbio juu nilikuwa nimebleed a lot. Walirush wakanishona but hizi zenye nimestabiwa kwa makwapa zilikuwa a little bit deeper, so ikabidi wameniinsert drainage pipes, so zilikuwa zina drain hiyo damu kwanza juu hawangeshona immediately. So hizo zingine nilishonwa, lakini hizi nimewekwa pipes. Wa beshte yangu akaacha amenishughulikia kila kitu, akaacha nimepewa bed, niko hosi sasa. Hapo nishashona huko kwingine na nishaekwa pipe, wamenishughulikia. Wakarush wakatafuta damu pia, nikakuja nikaanza kuwekwa damu juu nilikuwa nime lose a lot. So mi nikatulia hapo. Actually sikuwa na imagine, sikuwa like bado sikuwa na believe ime happen, but through God's grace manzee sikukufa, but it was that bad. So hiyo usiku bado niko hapo emergency, hapo nilikaa emergency, siku transferiwa after nimeshughulikiwa. So hapo nikuwa hapo emergency, naona mtu anakuja kwa mlango, naona mtu anaingia. Nilikuwa nakaa karibu na mlango penye ni direct tu naweza ona mlango, so nikaona mtu ameingia hapo. Unajua niliacha simu yangu, hata sikuwa na simu, sikuwa na simu by the way, niliacha simu kwa nyumba, hata hakuna kitu nilibeba, nilitoka tu mbio tukarush. So hata singeweza kucommunicate na mtu wa home ama mtu yoyote nimwambie what's happening. So beshte yangu I think alienda akapigia babangu. Unajua beshte yangu alikuwa anajuana na familia yangu. She was a real friend. So alikuwa anajuana na wazazi wangu. Imagine aliwapigia simu akawaambia. But sasa juu simu yangu iko kwa nyumba na time ya kuona mgonjwa imeisha, so sikuweza kucommunicate na mzazi. So beshte yangu ndo ana communicate na mzazi all that time. So pale nikuwa tu bado nimetulia, inaingia usiku. Hapo ndo niliona mtu kwa mlango. Na huyu mtu alikuwa brother ya huyo boy mwenye nilikuwa na date mwenye alinistab. Akakuja akaniangalia, aliniangalia tu na akaenda, hakuniambia hata one word. Aliniangalia na akaenda. Venye alienda, like one minute later naangalia tena kwa mlango, naona mwingine anakuja na anakuja towards me, na ni ule boy alinistab. Nikajaribu kupiga nduru, I'm not even strong, hata singeweza kutoa sauti, but hiyo sauti ilikuwa inakuja, so nikaenda kupiga nduru, but sauti ikakataa kukam. So akakuja, the guy akakuja akaniongelesha, ananiita, but mi sikuwa namuongelesha. Actually I was very weak, so hata singeweza kuongea, hata ni force aje singeweza kuongea. I was silent, na pia it was painful, bado nilikuwa nasikia uchungu. So I was silent. The guy akachukua simu yake, nikaona amechukua simu akaniekea do, akaniambia nimekuwekea pesa, hii pesa utapea beshte yako akuletee food, akuletee fruits, akushughulikia. I'm like, bro, unanistab alafu unakuja kunishughulikia tena. The guy akanipiga picha pia, kunipiga picha hapo ndo alipost. Niliambiwa baadaye juu unaona sikuwa na simu, beshte yangu aliona post yake, so nikaambiwa naona huyu boys amekupost quick recovery, kwani what's happening? Hiyo ni sasa baadaye after nimepewa simu yangu. Sasa venye nililetewa simu the following day, so alikuja kuniona akatuma hiyo pesa yenye alituma na akanipiga picha na akaenda. So mi nikabaki hapo tu. Well, it was bad. So the following day beshte yangu akakuja akaniletea simu. Kidogo tu nikaona mzae ndio huyo amekuja. Mzae maneno aliniambia, I felt bad. Nilifeel vibaya sana. So the mzae maneno yenye aliniambia ni, "Bree, hapa ni class. Unafanya nini hapa?" Nikamwambia it happened. Hapo sasa nilikuwa nimegain at least strength kiasi, ningeweza kuongea na mzazi. So mzae hakukuja peke yake. Mzae alikuja na ule beshte yangu na makarau. So naona hao polisi wamekuja ndio niandikishe statement, niseme the whole story vile kulikuwa na nini. Hapo nikawa explainia na wakaandika, tukaandika hiyo statement. So nikajua kuna kesi inaningoja yangu na huyo boys.
Nikakaa hosi, nilikaa hosi like for 3 days bado wakinishughulikia cause zile stab zilikuwa deep. Juu unajua mpaka niende nipigwe x-ray hizo niangaliliwe kama niko sawa kila mahali. So nilikaa hosi 3 days. I'm still getting better na get stronger juu beshte yangu bado alikuwa ananishughulikia, classmates walikuwa wanakuja kuniona. So I was strong. Nikadischargiwa after those 3 days. Kudischargiwa, nikaenda home, nikaongea na wazazi, nikajua kesi bado iko station.
So ukitoka pale hosi, huyu beshte yako labda alikuelezaje kwa ile nyumba? Kwanza mrudi kwa ile nyumba.
Sikuwahi rudi kwa hiyo nyumba. Nilidischargiwa hosi, nikaenda home na nikaambia wazazi mi sirudi kwa hiyo nyumba, naenda direct kuhama.
So labda beshte yako alikuambia kuhusu nini? Sababu after mmetolewa yeye alikupata kama nini, shadungwa nini, mkachukua mkaacha ule boy hapo. Beshte yako yeye vile alirudi nyuma after mmekuwa admitted, kuna kitu maybe aliona strange?
Yeah, juu huu best hatukupata time ya kuongea nikuwa hosi, so we talked nothing. But time nilidischargiwa nikaenda home tena, unajua ilikuwa inafaa nirudi shule after nimerecover. So hapo ndo beshte yangu alinikalisha after saa tumehama, nikaenda hata nikakaa, niliogopa hata kuishi peke yangu. Actually nilienda nikaishi na beshte yangu na tulikaa far from where I was. So beshte yangu ndo alinikalisha chini, akaniongelesha, akaniuliza, "Tell me more about this guy juu nimeona vitu weird from hiyo day alikustab." Aliniambia alikuja akapata kikombe hapo kando yangu ikuwa na damu. So the girl was confused, huyu boy anataka kupeleka wapi hiyo damu? I didn't know juu hata mi sikuiona. I was confused after ili happen.
So ni kama alikuwa anakustab hiyo nini, anaekelea damu inaingia kwa kikombe.
Kitu kama hiyo juu hata sikuwa najisikia. But after 2 days za kukaa home na recover, bado I'm strong, naweza tembea, everything is okay. Naambiwa kesi haiko, walitoa kesi and that's how my story ended. Hivyo ndo sasa sijaiongelesha huyo boy, nikamblock kila mahali, no communication and everything.
So labda tukurudishe pale nyuma. Kuna time ulisema uligundua ako kwa cult. Je, ni familia yake yote ama alikuwa yeye peke yake ama brother yake ama?
Alikuwa yeye peke yake.
Peke yake? Then sasa kuna time mmeishi naye pamoja seme a week ama nilikuwa mnapatana tu siku moja mnaachana?
Tulikuwa tunapatana siku moja naachana, na siku nishaikaa na yeye mob ni like 2 days time alikuwa anakuja kunisalimia huko campus. Niliignore hizo red flags until time alinistab, sasa ndo nililearn.
Na hiyo time alikuwa mgonjwa ile ya kwanza, wazazi wako hawakusema mwachane naye after ame open up?
Hiyo story hata sijui kama ilifikia wazazi wangu, mi sikujua kama wazazi walijua, but sister yangu I think alikuwa anajua.
Hawakujua.
Sister yangu alini advise na akaniambia niachane na yeye, but I talked to my sister nikamwambia bado ni mtu na trust, naweza mtrust na maybe alifanya hivyo bila kutaka, so naweza mforgive, nimpe another chance. I gave him another chance.
Ni sawa sawa basi, thank you for sharing with us. Sisi tunasema we listen and we don't judge. Na hope pia hujapatana na mtu mwingine kama the stranger kama huo. Sasa thanks for your story. Mafans wata maybe kwa comments hapo kama maipata the similar story watatuambia. Ah, guys, keep commenting, keep liking, share and support.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.